Sikia nikwambie. Yaani hapo utaratibu uko wazi, au sio bwana? Na mara nyingi mtu bwana anathaminisha kitu chake mwenyewe. Hey, kama utaratibu upo basi ufuatwe. Okay. Basi sawa. Wewe hapo weka sign kila kitu, tuangalie biashara tunafanyaje. Okay, sawa. Poa.
Sorry bro, naomba ruhusa. Nina rafiki yangu ana party, so anahitaji sana support yangu.
Rafiki?
Yeah.
Okay, sawa. Ila make sure unarudi nyumbani mapema kwa sababu kuna kazi nyingi sana hapa nyumbani.
Sawa. Asante sana bro.
Kaniletee maji ya kunywa. Hapo mezani hapo. Ofisini kwangu bwana. Au mambo ya sign, wewe tia sign kila kitu hapo, nikija mwenyewe namaliza. Hamna shida bwana. Kila mtu anaangalia maslahi yake.
Naona ya biashara siku hizi inalipa sana eh?
Kwa nini?
Naona kazi ambazo anatakiwa zifanye Dobi siku hizi unazifanya wewe mwenyewe. Yaani hapo sasa mteja akinunua kazi kama katoa dukani, kumbe kalume moja. Jamani. Ila mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja hivi. Yaani wewe kakaangu ulimi, nguo nzuri unazijua. Tena unazijua vizuri. Cha ajabu sasa, wewe mwenyewe nguo ambazo unazivaa hujawahi kupendeza hata siku moja.
Sasa mimi nikisema nipendeze kila siku, akili yangu ikae tu kwenye kuvaa nipendeze, wewe humu ndani utakula nini? Afeni niache basi kwanza Mima. Mimi sitaki kuongea kabisa saizi.
Kweli leo hutaki kuongea na mimi, lakini tuache masiara. Kauli mimi mweza kuilo gauni hata mimi pia linanitosha. Yaani la kuwaka waka tu. Bila shaka hapo siku ya ndoa yangu unanivisha hilo. Au una ndoto babako?
Mima!
Basi Kaulimi, usipige kelele. Nitalisubiri nilivae sikukuu. Basi kakaangu, mimi tena mtoto wa babako. Si unajua siishi kulopa. Utapika wewe hapa.
Nobody can stop reggae. Odi. Wenyewe. Wenyewe huku ndani. Sister, odi odi odi.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana sister bwana.
Samahani bwana kaka, nilikuwa mbali kidogo.
Haina shida, haina shida.
Karibu.
Sasa asante. Fresh sasa. Kuna kazi hizi nimeona niwaletee, sijui kama mtazipenda. Yeah. Na hiyo hapo. Kuna hii.
Wow, hii nzuri. Nzuri sana, nimeipenda hii. Nzuri mno. Nimeipenda hii. Hii unauzaje?
Sasa sikia, tufanye hivi. Kama unaweza kuijaribisha, ijaribishe kabisa. Kama itakuwa imekutosha fresh, poa, tutaongea biashara.
Sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Kendi.
Ngoja. Ngoja. Kendi mwenyewe yupo ndani?
Sasa hapa yeye hayupo. Ametoka mara moja. Kuna vitu ameenda kufuatilia. Lakini hatochelewa sana kurudi.
Okay. Angekuwepo ndani ningesema labda ajaribishe kabisa ili kama inamtosha tuzungumze biashara. Ila akijaribika kitu, mimi nitaiacha kwa ajili yake na heshima yako dada.
Oh, afadhali.
Mimi nitaiacha hii. Akija anaweza katesti kama itamtosha vizuri, mimi baadaye nikirudi nitapata mwenyewe biashara.
Mida kama saa moja moja hivi atakuwa amesharudi. Hatochelewa sana, hatochelewa sana kurudi. Mida saa moja moja hivi atakuwa amesharudi na nina imani atafurahi sana.
Eti
Atafurahi sana sababu hata nguo ya kuvaa leo nakwambia alikuwa hana. Yaani kama Mungu vile leo amekupitisha.
Hamna sisi, unajua nini? Hizi riziki bwana, au sio?
Yaani kweli.
Na Mungu mwenyewe ndo ana bless. Kwa hiyo mwenyewe sometime mmoja anakuwa anabariki milango, pita huku, kesho dumkia kule, kesho penya pale. Kumbe kuna tonge kamwekea kule. Si unajua?
Ni kweli.
Kuna nyingine sema sawa kwa sababu umependa hiyo. Haina shida. Dadangu, ni waahidi.
Oh.
Kama kuna vitu vingine pia mnapenda mimi nitakuwa navileta.
Wow. Yaani utakuwa umetisha. Utakuwa umetisha sana. Na imani nitakuwa na mimi nimejipata. Maana ni mimi ni mvivu mno. Yaani mvivu mno kutembea tembea huko, sijui kuzurura huko madukani na nini. Aisee, mimi ni mvivu, nisiwe muongo.
Mimi ndo mambo yangu haya.
Ndio.
Sister, asante bwana. Naomba ni.
Karibu sana kabisa.
Nashukuru.
Haya.
Barikiwe sana.
Asante.
Haya. Haya.
Wow, mashallah umependeza.
Asante.
Ah, karibu sana mpenzi, karibu sana.
Asante mami.
Ah, mimi si wala hata sikupokei. Najua wewe ni mwenyeji hapa, wala hata usinisumbue. Weka tu hapo. Karibu, karibu. Sesh. Ah, yaani nilitaka nishangae. Kibelenge wewe ukose kwenye pati hii. Ningeumwa mwaka mzima mtoto wewe.
Ha? Unasemaje? Sisi ndio wenye shule wenyewe. Upo au wengine wapita njia tu?
Wewe shughuli yako umeandaa hii. Ovyo, kitako juu juu kama kibasikeli kibovu. Nipishe mimi nipokee wageni wa maana hapa. Yaani kuna watoto wengine wa ovyo sio hata wamelelewaje na wazazi wao jamani. Eh?
Odi.
Hey, karibu karibu jamani. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Jisikie uko nyumbani eh.
Asante.
Jisikie uko nyumbani, karibu sana. Ah, jamani. Ah. Karibu. Karibu, karibu, karibu huku ndani. Ah, no, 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 karibu ndani, pita ndani bwana. Hayo mambo gani hayo? Ah. Wewe karibu ndani. Alafu samahani sana kakaangu, tena naomba unisamehe sana. Nilisha kusahau mwenzio. Yaani nilisha kusahau kabisa, uweze amini. Lakini naomba unisamehe, si umeona kale kapati nilikokuambia mchana ndio saizi kameanza na wageni ndio kama ambavyo unaona hivi. Nakuomba kama unaweza nisubiri japo dakika moja. Yaani nisubiri japo kidogo tu mpaka nikimaliza hiki au uje asubuhi na mapema.
Hamna, mimi sina haraka.
Sasa sikiliza, usisubiri nje bwana. Sisi waungwana, karibu ndani. Don't worry. Karibu ndani.
Poa sasa.
Jisikie uko nyumbani.
Fresh.
Karibu, hii shughuli yetu bwana. Jisikieni mko nyumbani. Karibuni sana. Wewe Kibelenge. Wewe naongea na wewe, mkaite sahani ya keki. Haya, funga.
Weka huku. Hapo wapi? Rudi hivi. Oh, wow, mashallah.